Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. MKE AMFANYIA MBAYA MUMEWE. Kijana aliyefahamika kwa jina la Andrew Albert, mkazi wa kata ya Mhungula wilayani Kahama, mkoa wa Shinyanga, amedai kufanyiwa mbaya na mkewe kwa kumtelekezea mtoto wa kike wa umri wa miaka 2. Andrew alidai kuwa mkewe ambaye ni mkazi wa wilaya ya Nzega mkoani Tabora alimkimbia kwa madai ya kukosa uhuru wa kufanya mambo yake, hivyo akatoweka na mtoto tangu mwaka 2016 kisha kuibuka mwaka 2019 na kumbwagia mtoto huyo. Mwanaume huyo alidai kuwa wakati mkewe akimtelekeza mtoto alitamka kuwa yeye hawezi kukaa na mtoto huyo kwa kuwa huko alikokuwa alikuwa akishindwa kufanya mambo yake. Alipotakiwa kutoa ufafanuzi wa kisheria kuhusu jambo hilo, mwanasheria wa shirika la kutetea haki za binadamu Shihabi wilaya ya Kahama, Pius Mpondi, alisema sheria ya mtoto nambari 21 ya mwaka 2009 inatambua mtu yoyote aliye chini ya miaka 18 ni mtoto. Dhana ya kisheria inayokanusha inafafanua kwamba mtoto wa chini ya miaka 7 inapotokea kuna mgogoro wa ndoa utakaosababisha wazazi kutengana, mtoto huyo atakuwa chini ya uangalizi wa mama. Lakini kwa dhana hiyo hiyo inayokanusha, mtoto anaweza akawa chini ya baba ikiwa itathibitika kuwa mama anaishi katika mazingira hatarishi kwa ustawi wa mtoto, mfano mazingira ya uasherati pamoja na ulevi, alifafanua mwanasheria huyo. Naye Paskazia Albert ambaye ni shangazi wa mtoto huyo alieleza kushangazwa na wifi yake kwa uamuzi mbovu na kutelekeza mtoto kisa akidai ananyimwa uhuru wa kufanya mambo yake. Mimi ni mshukuru kwa kumleta mtoto wetu akiwa salama. Nitamsaidia kaka yangu kulea wakati akiwa anamtafutia mahitaji mengine, lakini namsikitikia wifi yangu. Kitendo cha kudai ananyimwa uhuru wa kufanya mambo yake ni kibaya na hakupaswa kumfanyia kaka yangu, alisema shangazi wa mtoto huyo. Stori hii imeandaliwa na Paul Kayanda na Amani. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu, kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.